Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nawakaribisha tena tujifunze neno la Mungu. Karibuni. Kabla sijaendelea tuombe. Tualike uwepo wa Mungu atusimamie ili tuweze kuelewa na kutii yale ambayo anatuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, tunakushukuru Mungu mwenye uweza. Asante tena kwa neema na kwa nafasi nyingine uliyotupatia wakati huu Mungu. Tuko mbele zako kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wako, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu atuongoze. Tukienda kinyume na kila hila za muovu shetani zinazoweza kutuzuia tusielewe. Baba, tusimamie. Anza na sisi, maliza na sisi Mungu mwenye enzi. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zako. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ujumbe wangu wa leo unahusu dhambi. Ujumbe unasema dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Unaambiwa fanya hivi, wewe unafanya tofauti. Hiyo ni dhambi. Na leo tutajifunza juu ya dhambi, kuielewa na kuiacha kabisa. Ndio kusudi hasa la somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20, nitaanzia mstari wa 2, nitaendelea mpaka wa 18. Nitasoma. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anataka tumuheshimu yeye peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu ni nini? Ni ile kitu ya kuabudu kitu kingine tofauti na Mungu. Wapo wengine wanaabudu waganga wa kienyeji, wanapeleka sadaka, wanafanya ibada mapangoni, wanamtukuza shetani. Ibada za sanamu na mashetani hizo ni kinyume na Mungu. Mungu anachukizwa, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wa mbinguni, Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na dunia, anataka tumwabudu yeye. Ukienda kinyume na hapo ni dhambi. Lakini pia anasema mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Hapa anaendelea kusema kwa habari ya miungu. Hakuna aliyewahi kumuona Mungu kwa sura. Mungu haonekani kwa macho ya kawaida hivi. Kwa hiyo ukijitengenezea kitu chako ukakifananisha na Mungu ni dhambi, wewe unaabudu miungu. Anaendelea kusema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kumbe wanapoendelea kuabudu miungu inamkasirisha Mungu. Unaweza ukasababisha laana katika kizazi chako, wewe, watoto wako, wajukuu zako, mpaka kizazi cha 4, kwa sababu Mungu anachukizwa na watu wanaoabudu miungu. Kuabudu kitu tofauti na Mungu wa mbinguni aliye hai. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuabudu miungu ni dhambi. Na anasema nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri za Mungu. Yeye ni Mungu mwenye rehema, anawarehemu wale wote ambao wanashika sheria zake tu, ndio anaowarehemu. Kwa hiyo usiseme kwamba unaabudu miungu halafu karudi nyuma ukasema Mungu anaona atanisamea. Hapana. Yeye anawarehemu wale watu ambao wanashika sheria zake tu basi. Anaendelea kusema mstari wa 7, usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu anayelitaja jina lake bure. Hapa kuna kazi kweli yani. Kuna watu wengi wanaoapa kwa uongo ili waonekane ni wema. Unajikuta haki ya Mungu anasema uongo. Kwa kitu ambacho anajua kabisa yani ni uongo, lakini analitaja jina la Bwana kwa makusudi.
Akijua kwamba Mungu hawezi kunifanya kitu chochote. Lakini hapa tunaambiwa kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana hata muhesabia haki mtu yule ambaye analitaja jina lake. Kwa hiyo kama unasema uongo, bora useme nisamee ili yaishe, kuliko kusema uongo na hapa mbele za Mungu ili uonekane mkweli. Ni dhambi. Anaendelea kusema mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote wala wanyama wako. Amen. Hii mstari wa 8, kumbuka ibada. Nenda kanisani. Mkumbuke Mungu basi kwa kufanya sala. Wapo watu hata kanisani hawaendi, hawaombi, wapo tu wanaishi. Hawajui hata wanaelekea upande gani. Tunaambiwa tumkumbuke Mungu, shiriki ibada. Ni kweli ni vyema kuomba peke yako, Mungu anasikia, lakini kuna muda inabidi uchanganyike na wengine, muombe pamoja. Kuna maombi ya pamoja Mungu anayeheshimu, maana Mungu anapenda umoja. Kwa hiyo chukua hatua. Kutokwenda kanisani au kutokwenda kushiriki ibada na wenzako pia ni dhambi. Nenda kanisani, fanya ibada, kule utatoa sadaka, kule utaombea viongozi, kule utashiriki shughuli mbalimbali zilizowekwa na kanisa. Kwa hiyo zingatia, acha uvivu. Na mstari wa 11 anasema kwa kuwa no, mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hapa kuna shida hasa kwa wanandoa wengi hawana heshima kwa wazazi. Kwa nini nasema hawana heshima kwa wazazi? Unakuta mwanamke anamheshimu mama yake tu na baba yake tu. Mama wa mwenzie au baba wa mwenzie mbaya, mchawi. Umeona? Lakini anasahau kwamba yule ni mama. Kama yeye jinsi alivyo mzazi amehangaika na watoto wadogo mpaka wanakuwa wakubwa kwa shida, hata huyo mama pia naye amepitia changamoto hizo hizo. Wewe umemkuta mtoto wake mkubwa amekuoa na kufurahisha, mpende basi mama yake, msaidie. Usipende kuwa mbinafsi. Wazazi wako tu ndo wazazi wa kwako. Wa mwenzio wabaya, hutaki hata waje wawatembelee nyumbani kwenu. Hiyo ni dhambi. Wasaidie basi, kama hutaki waje nyumbani kwako, wasaidie basi kule kule walipo, watumie misaada, wakumbuke, waombee. Lakini wengi wanawaona wakwe zao ni wabaya. Na hii ni dhambi kubwa ambayo Mungu inamchukiza. Anasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi. Wengi wanakufa kwa sababu wameshindwa kuheshimu wazazi wa wenzao. Kama wewe unapenda mema yafanywe kwa mzazi wako, kwa nini kwa mzazi wa mwenzio ufanye vibaya? Na kwa nini wakwe tu ndo wachawi? Unakuta unamsema vibaya mzazi wa mwenzio. Hapana, hiyo ni dhambi. Huwezi kubarikiwa, huwezi kuishi kwa baraka, utaishia kufa kwa sababu hujatii, hujamheshimu. Baba wa mume wako ni baba yako, baba wa mke wako ni baba yako. Tenda haki. Vile unavyompenda wa kwako, mpende na yule, mtendee yaliyo mema sawa sawa na unavyomtendea wa kwako. Hii ndio maana ya hii, waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi. Naendelea mstari wa 13 nasema usiue. Hizi amri za Mungu kuna wengine makanisani kwao wanaziimba kila siku kukukumbusha ili utembee katika hizi sheria za Mungu, hizi amri za Mungu. Lakini watu wamezikalili lakini hawazifanyii kazi. Tunaambiwa usiue. Kuua sio ile tu umemkamata mtu umemnyonga. Wapo watu wanaua wenzao kwa maneno ya uongo, anamsingizia kesi. Anajikuta amepata hata magonjwa mabaya anakufa. Pale umeua. Wapo watu wanatoa mimba, hawaogopi, wanaona sawa tu. Vile Mungu anioni, nitapona, ni bahati mbaya. Hadi walioko kwenye ndoa siku hizi wanatoa mimba. Eti watoto wamekuwa wengi wanatutosha. Ni dhambi mbele za Mungu. Umeua, umezuia kusudi la Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 neno la Mungu linasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapa tunaweza kuona kwamba kila kiumbe ambacho kiko tumboni kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa Mungu anakijua.
Alimjua Nabii Yeremia hata kabla hajazaliwa. Anasema sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kumbe alimtakasa Nabii Yeremia tangu tumboni. Tujiulize, hao watoto mnaowatoa mimba, Mungu anawajua au hawajui? Umeua manabii wangapi wa Mungu? Huna wasiwasi. Unaona ni vizuri, ni jambo la kawaida, eti una watoto wengi wametosha. Lakini unasahau kuna wengine ambao hawana watoto, hawana kabisa. Wanaomba usiku na mchana wapate watoto. Na kuna wengine wanatoa mpaka sadaka kwenye madhabahu za shetani kwa waganga wakitafuta watoto. Lakini wewe Mungu amekupa neema, unasahau, unatoa mimba. Ni dhambi, umeua. Utubu leo, Mungu anakupa neema ya mwisho. Usipotubu madhara yatakupata kwa sababu umeua manabii wa Mungu, umetoa mimba. Ndio maana kuna wengine wanakufa, kuna wengine wanapoteza vizazi vyao kwa sababu wanafanya jambo baya ambalo linamchukiza Mungu. Tukiendelea hapa katika amri zake anasema usizini. Zinaa. Zinaa ni mbaya. Kwa nini ni mbaya? Kwa sababu zinaa inaleta aibu. Ndio maana tunaambiwa ikimbieni zinaa. Lile tendo la ndoa likuwekwa kwa wachumba, limewekwa kwa ajili ya wanandoa. Kinachokufanya ukimbilie nini? Kama ni la wachumba lingeitwa tendo la wachumba, lakini ni la wanandoa. Ni dhambi. Kwani unazoea dhambi? Kwani unafanya dhambi? Kila mmoja na wakati wake. Mtu anakuwa mtoto, anakuwa mtu mzima, Mungu anambariki, anapata familia. Hakuna kitu ambacho hakina mwanzo. Kwa nini unakimbilia mambo ambayo hayakuhusu? Kuwa na subira, subiri, wakati wako utafika. Utamuona Mungu akikutendea, akikupa familia, akikupa ndoa. Hayo yapo. Tunaambiwa usizini, ikimbie zinaa. Zinaa inaleta aibu. Mwisho wa siku umefumaniwa, inakuwa aibu mbele za watu. Inakufaa nini sasa? Una kazi yako nzuri, unafumaniwa. Watu wote wanaijua habari yako. Na kuna wengine wanapigwa hadi picha za uchi zinatangazwa. Inakufaa nini sasa hapo? Kwa sababu ya zinaa. Ikimbie zinaa, acha dhambi. Acha uchafu. Nikiendelea hapa mstari wa 15 anasema usiibe. Wizi. Wizi nao ni dhambi. Watu tumezoea, oh, mimi siibi, lakini kwenye mifuko ya mume wako hana taarifa, unaiba. Amesahau hela yake unachukua. Ni dhambi. Kwa nini uibe? Kuchukua kitu chochote bila ruhusa ya mwenyewe ni dhambi. Omba basi akupe cha kwako. Kuna wengine wanajisahaulisha hata kwenye daladala. Ukuta konda kasahau maskini halipi. Oh, hii ni bahati yangu. Sio bahati yako, wewe mwizi. Kwa nini unaiba? Kwa nini usifanye haki? Ndio maana hubarikiwi, unajikuta una changamoto nyingi, mara umepoteza leo hela, mara umefanya hivi, ni kwa sababu ya wizi. Tenda haki. Pesa, usipokuwa mwaminifu huwezi kubarikiwa katika eneo la pesa, uaminifu. Na kuna wengine wanakuwa wezi hata kwenye maduka yao. Kisa kamuona mtu amekuja na gari kapaki, basi atamuuzia bei ya mara mbili. Huo ni wizi. Mungu hapendi, anatenda haki. Kwa hiyo na wewe fanya haki ili ubarikiwe, usiibe. Nikiendelea mstari wa 16 anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo ni kitu kibaya sana. Shetani mwenyewe ni baba wa uongo. Hebu tuchukizwe na dhambi. Tuache basi makundi ambayo yanatusababisha tuwe waongo, kupiga piga umbea, kuzungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Omba Mungu akusaidie, atakase kinywa chako, akuongoze, ufanye yaliyo mema. Kinywa chako kikimsifu Mungu, kikifanya yaliyo mema, utabarikiwa, utamtukuza Mungu, utapata baraka. Lakini uongo, uchonganishi, kuna watu hawawezi hata kutulia. Yaani akipata kitu atatamani akitangaze kila mahali. Uzushi uzushi, mambo ya uongo. Kwa nini unasema uongo? Mungu anakataza, anasema usiseme uongo. Usimshuhudie jirani yako uongo. Omba basi Mungu akusaidie. Yesu ni mkweli. Na tunaambiwa kweli ndio inayomweka mtu huru. Unasema uongo, unashinda kesi kwa uongo. Haya, umeshinda kesi. Hiyo dhamira inayokusuta utaishinda vipi?
Haya, unajua kabisa moyoni mwako nimeshinda kwa kudanganya. Unapata nini? Ni uongo, ni dhambi. Dhamira inakusuta, inakufuatilia huko huko unakoenda. Ndio mbele za watu utaonekana ulishinda kwamba hukufanya dhambi, hukufanya lile kosa, lakini kwa sababu umedanganya, nafsi na dhamira inakusuta moyoni mwako, utaiondoaje? Na ndio maana tunaona wengi wanaangamia kwa sababu ile dhamira inakuwa inawafuata, walisema uongo. Hebu tuache dhambi ya uongo, tuseme ukweli. Omba Mungu akusaidie uwe mkweli. Na nikiendelea mstari wa 17 anasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho. Hapa tunashuhudiwa habari ya tamaa. Usitamani kitu ambacho hakikuhusu. Watu tunaishi kwa tamaa. Mtu anatamani, anaona fulani yuko hivi kabarikiwa, anatamani, mwisho wa siku anajikuta kaiba. Tamaa, unatamani wanaume za watu, unatamani wanawake za watu, unatamani hata wafanyakazi. Kuna watu wanatamani, yani mfanyakazi wa yule dada nikipata nafasi namchukua. Kwa nini unafanya wizi? Unafanya tamaa. Tamaa ni dhambi. Unapomuiba msichana wa kazi wa mtu, kamuhangaikia, kamtengeneza vizuri, kawa na tabia nzuri, leo wewe unasababisha kumdanganya, kumrubuni, unamtorosha, ni dhambi. Mungu anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani chochote alichonacho. Omba Mungu na wewe akupe vya kwako. Omba basi akili na mawazo na biashara au na chochote cha mafanikio cha kwako, ila usitamani. Wapo watu wanasababisha mabaya kwa wenzao, unakuta anamsababishia hata mabaya tu, majambazi anamuunganisha nao vile ana wivu, basi waende wamuue tu afurahi. Hiyo ni mbaya. Mungu anachukizwa na dhambi. Usitamani vitu ambavyo haviko kwako. Basi tukirudi kwa habari ya dhambi, tunao uwezo wa kujilinda na dhambi. Uwezo upo kabisa. Yesu alikuja ili sisi tukombolewe. Alishinda ulimwengu na kuishinda dhambi. Sisi tunajifunza kupitia yeye, na yeye ndiye anayetupa nguvu kushinda dhambi. Uwezo wa kujilinda na dhambi upo, lakini watu wanashindwa kupingana na ile nguvu ya ibilisi kwa sababu wanaendekeza hayo mambo. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mungu, neno la Mungu linavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Nitasoma. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Umezaliwa ndani ya shetani, ndio maana unashindwa kuishinda dhambi. Inabidi uzaliwe upya na Mungu ili uweze kuishinda dhambi. Bila nguvu za Mungu huwezi kushinda. Nimeshasema dunia inatawaliwa na ibilisi. Shetani ndiye anayetawala dunia hii, na kazi yake yeye siku zote anamtafuta mtu ili amuangamize. Anazunguka huku na kule, anazunguka huku na kule, amkamate mtu mmoja tu mkamilifu, amuangushe dhambini ili aende naye wapi? Motoni. Kwa wewe unachotakiwa kufanya ni kubadilika, kuacha dhambi, kuamua upya, kumgeukia Mungu, kuokoka, kuacha dhambi. Sio ile ya kutubu leo kesho narudia, unatubu leo kesho narudia. Kutubu na kuacha kabisa, kwa kumaanisha waliozaliwa na Mungu wanaishinda dhambi, wala muovu hawagusi, kwa sababu wanao ulinzi wa Mungu. Hebu tuangalie hiki kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hata zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unaona kinachoweza kukutenganisha wewe na Mungu ni dhambi. Maovu yamekufarakanisha wewe na Mungu. Mungu yeye ni mwema, anasema mkono wake haukupunguka hata usiweze kuokoa, na wala sikio lake sio zito. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu. Mungu hakai katikati ya muovu. Anachukia dhambi. Dhambi ni mbaya. Shetani ndiye anayekaa karibu na dhambi. Lakini tunaambiwa Kwa sababu ya dhambi ameuficha uso wake tusiweze kumuona. Ndio maana watu wengi wanamtafuta Mungu hawamuoni. Uko katika hali mbaya, lakini dhambi nayo umeishikilia, unawezaje kumuona Mungu? Mungu hachangamani na maovu. Wanaoishinda dhambi ni wale waliodhaliwa ndani ya uweza wake. Ndio maana wana ulinzi wa Mungu, wanayo neema ya kuishinda dhambi. Watu wanahangaika, wanashindana na mambo mengi tu, anapambana ili apate pesa, anapambana ili apate chakula. Lakini tunaambiwa hapa katika mstari huu wa Ibrania sura ya 12 mstari wa 4, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Yaani bado watu hawajaamua kuishinda dhambi, kufanya vita na dhambi, kufanya vita na maovu. Bado wanaona ni kitu cha kawaida, ndio maana hawapambani. Kumbe kimeshikiliwa na muovu shetani, wanashindwa kuishinda dhambi, ndio maana wanajikuta katika hali mbaya, na mwisho wa siku dunia haiwasaidii wala mbinguni na kwenyewe hawezi kufika. Wanaishi kwa shida duniani, wanakutana na magumu mengi, na mwisho wa siku mbinguni na penyewe wanakutana na moto wa jehanamu. Tunaambiwa tufanye vita. Kufanya vita, huwezi kuambiwa tu ufanye vita wakati ni kitu rahisi. Tunaambiwa hatujafanya vita hata ya kumwagika damu tukishindana na dhambi. Kumbe kuishinda dhambi pia si kitu rahisi. Inahitaji neema ya Mungu, inahitaji mkono wa Mungu. Sasa wewe mwenzangu unachagua nini? Uendelee kuwa dhambini, uendelee kukaa katika maovu ukimkosa Mungu, au ugeuke urudi kwa Mungu kwa kutubu na kuacha dhambi? Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri na tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe ipo neema ambayo inatusaidia wakati wa mahitaji. Nenda basi mbele za Mungu kwa rehema. Omba toba kwa ajili ya yale ambayo umeyafanya maovu mbele za Mungu. Tubu. Mungu anasikia. Mungu ni mwenye rehema, hatakusamehe. Huwezi kuendelea kukaa katika kifungo cha dhambi. Dhambi ni mbaya, inatutenga sisi na Mungu. Dhambi ni mbaya, inatesa, inaumiza. Inaendelea watu kuweka katika vifungo. Tumeona zipo dhambi ambazo zinasababisha hata vizazi viishi kwa shida. Dhambi ya kwako, lakini wajukuu wako wanakuja kuipata, wanaishi katika dhambi. Yaani mshahara wa dhambi ile wanaishi hadi wao. Wewe huoni kama unasababisha mabaya kwa kizazi chako? Tubu leo, geuka leo, mrudie Mungu. Amua leo, acha dhambi. Geuka, mpokee Yesu kwa upya, afanyike Bwana na Mwokozi wako. Sisi wote tumetakaswa kwa kukutana na Yesu. Peke yake ndiye anayebadilisha maisha ya mtu. Nadhani umewahi kusikia watu walikuwa wezi, walikuwa majambazi, walikuwa vibaka, walikuwa makahaba, walikuwa wahuni, lakini sasa hivi wanamtumikia Mungu, wamebadilishwa. Ni kweli, sio uongo, hawadanganyi, ni kweli. Ukikutana na Yesu anabadilisha maisha yako, anakomboa na kuondoa kabisa yale maovu. Yeye hakumbuki tena, anasamehe kabisa. Maadamu umeamua kumgeukia yeye kwa kweli, umeamua kumgeukia yeye kwa haki, umeamua kumgeukia yeye kwa kumaanisha, kuacha kabisa maovu, Mungu anarehemu. Nikukaribishe mpendwa ambaye bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sisi wote tuliokoka kwa namna hiyo, kwa kuongozwa sala ya toba na kuamua sasa kuacha kabisa dhambi. Tulipoacha dhambi ndani ya mioyo yetu kwa kuwaza, tulipochukua hatua ya kufanya sala ya toba, ndipo Yesu alipoamua kutuokoa kabisa na kutubadilisha. Tukawa kama hivi unavyoona, anamtumikia Mungu mtu kwa kuimba, mchungaji nani. Tumeanza hivi. Hebu chukua hatua na wewe, chukia dhambi. Angalia yale maovu uliyofanya, yamebaki kuwa alama kwako, kumbukumbu ya mambo mabaya. Utakapokubali, Yesu atayafuta yote, atakuangalia kwa upya. Anasema yeye dhambi zenu hata kama ni nyekundu, basi anakutakasa kabisa Unakuwa mweupe, unakuwa mtu mwingine. Naomba basi kipekee kwa heshima kubwa, naomba ufuatishe hii sala, na utakapoifuatisha kwa umakini, kwa kumaanisha kabisa kutoka moyoni kwamba umeamua kuacha dhambi, basi Mungu atakubadilisha na utakuwa umeokoka, na nitakuombea Mungu akupe nguvu mpya na ujazo wa Roho Mtakatifu ili uanze upya. Tumeona katika neno lake kwamba waliozaliwa ndani ya Mungu wanaishinda dhambi. Shetani hawawezi. Ni kweli. Shetani hawawezi kwa sababu wana ulinzi wa Mungu. Hebu chukua hatua mpya leo. Mungu afute kumbukumbu ya mabaya yale uliyofanya ili ufanyike kuwa mtu mwingine. Basi naomba unifuatishe sala hii, baadaye nitakuombea. Kama umefanya kwa kumaanisha, basi Mungu atakutendea yaliyo mema. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema hiyo uliyonipa wakati huu. Ninakushukuru kwa sababu umeniona. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na leo ninatubu. Ninaanza upya. Nisamee Bwana Yesu. Ondoa dhambi mbele ya uso wako Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha mabaya, kumbukumbu ya maovu yote ambayo nimefanya. Futa, liandike jina langu kwa upya. Nitakase kwa upya. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu na maisha yangu. Takasa nyumba yangu na mambo yangu yote. Naanza upya leo. Ninaamua kujikabidhi kwako. Asante Bwana Yesu, maana umeniokoa. Nipe nguvu za kushinda dhambi. Nipe uweza wa kushinda dhambi. Mungu akubariki. Kama umefuatisha sala hii kwa kumaanisha, basi Mungu ataanza upya na wewe, na wakati huu nakuombea Mungu akukumbuke tena. Shika mkono wako mmoja kifuani, halafu nitakuwa nikiomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu aliyekuwa akinisikiliza na kuniangalia. Asante Mungu, maana unalo jambo jema mbele yake. Ninakushukuru Mungu, maana umemuona hata kabla hajazaliwa ulimjua. Naomba umtakase dhambi zake zote mbele yako. Mtakase Bwana Yesu. Futa kumbukumbu ya mabaya na maovu yote aliyofanya. Nyosha mkono wako mtakatifu, Mungu mwenye enzi. Mfanyie jambo jipya sasa. Tenda jambo jipya Mungu, mpe ushindi. Mponye Mungu katika vifungo. Ondoa hata magonjwa alionayo yaliyotokana na dhambi. Naomba Bwana Yesu, neema yako Mungu ikapate kusimama sasa. Weka uponyaji ndani yake, mponye na ukatende yaliyo mema mbele yake. Wewe Bwana unaoweza, basi uweza wako kamfunike, mpe nguvu ya kushinda dhambi. Roho wako Mtakatifu amshukie saa hii, ampe nguvu, amwezeshe, ambariki, akamuongoze katika kila jambo jema. Apigane na walio maadui zake, apigane na kila roho chafu za kumrudisha nyuma kutenda yaliyo maovu. Baba, asante maana unaweza. Asante Mungu, maana naona nguvu zako na uweza wako na ushindi wako juu ya mtu huyu. Baba, ninaliinua jina lako na kukutukuza. Endelea kuwa pamoja naye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Endelea kuwa pamoja na sisi ukitufuatilia kwa mafundisho zaidi, na Mungu akutunze. Amen.